Wanangu mnaonitazama, ni Nabii Mwonaji kutoka Nairobi, Kenya. Ninakuja kuwasalimia mahali popote mulipo wanangu. Ninawapenda sana sana watu wa Tanzania, na Tanzania ni nyumbani kabisa wa Tanzania. Hongera sana kwa sababu mnaendelea kunifuatilia sana. Watu wa Kongo pia ninawapongeza sana, ninawapa hongera sana. Ninawapa hongera sana watu wa Burundi, watu wa Rwanda ninawapa hongera sana, wa Kenya ninawapa hongera sana, mulio Uarabuni ninawapa hongera sana, mulio Uganda ninawapa hongera sana, nchi ya Italia ninawapa hongera sana, mulio Marekani, kila mahali duniani, hata kule Misri, hata kule Afrika Kusini, ninaona watu wanafuatilia, wananifuatilia kutoka kila maeneo mbalimbali, maeneo tofauti duniani wananifuatilia. Kwa hivyo basi ninawashukuru sana, ninawashukuru sana, ninawapenda kwa upendo wa dhati, na Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki sana, aweze kuwabariki sana. Wapendwa, nimekuwa nikitoa masomo yangu na nimerejelea hewani. Kuanzia sasa hivi mambo yataenda kwa moto moto, mambo yatakwenda kwa swali kabisa, na tutaendelea kutoa mambo mengi zaidi kama vile Mwenyezi Mungu atakavyoendelea kutujalia. Kwa hivyo tunaendelea kuyaleta moja kwa moja masomo haya kwa ajili yenu nyinyi watazamaji wangu mnaonifuatilia. Kwa hivyo ninawapenda sana, ninawapenda sana. Nilisa ongelea naitwa kidani, nikaongelea na pete, na ninaona watu wengi wanaendelea kusipokea, na tunaendelea kuwatumia pete mahali popote walipo duniani, tunaendelea kuwatumia vidani mahali popote walipo duniani. Na nikwambie mwanangu ambaye unanisikia, maisha ya sasa ni wewe uamue kujikomboa, kujinasua kutoka kwa mashida unayopitia hapa duniani. Ni wewe utakayeamua kuishi katika hali ya ufukara, au ni wewe utakayeamua kuishi katika maisha ya mafanikio. Unaposoma kitabu ya Isaya 1 mstari wake wa 19, Nabii Isaya anasema kupitia kwa neno lake Mwenyezi Mungu kwamba kama mutamutii, mutamukubali, mutakula mema ya nchi. Wanangu, sio mapenzi ya Mungu watu waishi katika maisha ya ufukara, katika maisha ya umasikini, ila ni mipango ya Ibilisi Setani. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kama mutamutii, kama mutamukubali, mutakula mema ya nchi. Na Hosea 4:6 ikasema watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa hekima na maarifa. Na ni kweli kabisa kwamba watu wengi wanaangamia katika hali ya ufukara, wanaangamia katika maisha magumu kwa sababu ya kukosa maarifa, ya kukosa hekima, ya kukosa maarifa. Kwa hivyo basi ndio maana mimi nimekuja kuwaelimisha. Pale niliwaletea kidani, nikawaletea pete, nikawaambia hivi vifaa vina kupeleka moja kwa moja katika njia ya mafanikio. Kwa hivyo basi wale wameendelea kuvichukua, wameendelea kutoa shuhuda zao, wameendelea kusema kama vile wameendelea kupata mafanikio yao. Hiyo chombo nimekiandaa kama hicho chombo ya pete na hiyo kidani, vyote vinatii, vinasikia manuizi unayoyasema wewe, maneno yako unayoyatamka wewe, ndivyo inavyosikia na inakufanyia kile unachokitaka. Kwa hivyo basi wanangu, ni wewe tu uamue, kwa sababu hicho chombo ni chombo cha maana sana. Nimekiandaa kwa njia kuu ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kunifunulia. Ukiwa na hiyo pete umepata mafanikio mwanangu, kazi zote itakufanyia kwa sababu inasikia na inatii kile ambacho unataka wewe iweze kukufanyia.
Kwa hivyo basi, na kidani ni hivyo hivyo basi, inatii, inasikia na inakufanyia kile unachotaka wewe kukufanyia. Na wanangu, nimeondoa masharti yote, hakuna masharti katika vidani vyetu, katika pete zetu, hakuna masharti yoyote ya kutoa kafara, hakuna masharti yoyote. Sisi hatuna masharti yoyote, tumetoa kila kitu. Mwanzoni nilikuwa naambia watu usafi kama hujakiguza, lakini yote nimeyatoa, sasa haina masharti yoyote. Na ukipata kitu hiki mwanangu, na wewe utafuka. Watu wamekucheka sana, watu wamekuita majina, lakini kama utanisikia kwa hii mtandao, kama utasikia audio hii, video hii, ninakuomba usipoteze muda wako kuwasiliana na Nabii Mwonaji. Kwa maelekezo zaidi ni kuwasiliana na Nabii Mwonaji katika WhatsApp kupitia kwa hiyo namba nimeweka hapo chini. Tutaweza kuongea zaidi na nitakuelezea mambo mengi ambayo siwezi kuyafunua katika mtandao huu, kwa sababu hizo vitu zimetengenezwa na siko na safari na mambo mengi sana, mambo mengi, yaani mambo mengi unaoyataka wewe, unaoyawaza wewe, ni kidani, ni pete. Hapo ndio utaweza kupata mambo mazuri. Na pale nyuma tuliguzia kuhusu silaha ya mnyonge. Pia ninaona watu wanaendelea kuchukua silaha ya mnyonge, na ninawaomba Mungu awasaidie wale ambao mumeendelea kuchukua. Mungu awabariki sana, awape nguvu na hongera sana kwa wale ambao mumelete matokeo mema kupitia kwa chochote ninachokitoa hapa mtandaoni. Nimeona watu wanatoa shuhuda za kweli, watu wananiletea matokeo mazuri, na mimi ninawashukuru sana, ninawashukuru sana wanangu, ninawapenda, na mimi ninataka mubarikiwe, muinuliwe mahali mlipo duniani, na mimi siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atanipa thawabu, na mimi nitapata ajira yangu kwa sababu ya kazi nzuri ninayoifanya. Kwa sababu tukifanya ya kweli hapa duniani, na sisi siku ya mwisho, siku ya kiyama tutafuna yaliyo mema, na tukifanya mabaya tutakuja kufuna ubaya na uovu siku ya kiyama. Kwa hivyo tunamwamini Mwenyezi Mungu atatusaidia ili tutendee wanadamu wote duniani, tuwatendee haki, ili siku ya kiyama na sisi tupate thawabu, tupate ile taji ambayo watatuzwa watu ambao watashinda ya ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana ili mambo yote yaende vizuri. Kwa hivyo basi, ninawaomba muendelee kulike, kushare, kucomment katika channel hii ya Nabii Mwonaji, na mambo yote yataenda vizuri sana. Kama uko na mtu ako na matatizo mbalimbali, ingia kwa inbox, ingia kwa WhatsApp, tutaweza kujadiliana na nitakuweza kukusaidia, nitakupa njia nyepesi ya kukusaidia ili kuepukana na matatizo unayopitia. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki sana wanangu mahali popote mlipo duniani. Asanteni.